Watoto wapendwa, siku tatu zilizopita pamoja na kanisa lote tuliadhimisha sherehe ya Christmas, sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana napenda kuanza kwa kuwatakieni nyote heri na baraka za mtoto Yesu. Leo zikiwa ni siku tatu baada ya Christmas, kanisa linaadhimisha sikukuu ya watoto mashahidi. Na kwetu hapa Dar es Salaam tunazo sababu zifuatazo ambazo zimetufanya tukusanyike kutoka parokia zote kwa ajili ya kuadhimisha yafuatayo. Kwanza, kama kanisa lote tunaadhimisha sikukuu ya watoto mashahidi, watoto wasio na hatia waliouawa na Herode. Pili, tunaadhimisha Krismasi ya watoto. Tunao utamaduni hapa Dar es Salaam kuadhimisha Krismasi ya watoto pamoja na ile Krismasi ya wote. Leo ni Krismasi ya nani? Krismasi ya nani? Hongereni watoto. Pamoja na kuadhimisha Krismasi ya watoto, leo watoto mna jambo lenu. Leo mnaadhimisha miaka 25 ya uwepo wa shirika la Utoto Mtakatifu, shirika lenu. Hongereni kwa jubilei ya miaka 25. Mwaka wa 97 ilianza rasmi shughuli ya maadhimisho ya Utoto Mtakatifu hapa Dar es Salaam. Wale waliokuwa watoto wakati ule, naamini kwamba ndio wazazi wenu leo, na wao kama watoto wa zama zile tunawapongeza na tunatumaini kwamba wameendelea kuwa na zile fadhila za Utoto Mtakatifu walizozipalilia, walizoziungama na walizozifuatilia wakati huo wa miaka 25 iliyopita. Sasa leo tunapoadhimisha hiyo miaka 25, tunamshukuru Mungu pamoja na watoto wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na watoto wote wa dunia nzima wanaomwamini na kumshuhudia Kristo. Aidha, tunamuomba Mungu neema na baraka juu ya watoto wote walio wa Kristo na wasio wa Kristo, kusudi wamfuate, wamshuhudie na wamtangaze Kristo kwa uadilifu, wamtangaze Kristo kwa imani thabiti, wamtangaze Kristo kwa ukakamavu na furaha, bila kuogopa na bila kuyumbishwa na yeyote. Nimesema kuyumbishwa. Katika somo la Injili la leo tumesikia habari za Herode. Herode alikuwa ni kiongozi, mtawala mwenye madaraka. Lakini mtawala huyu mwenye madaraka alikuwa pia jahili.
Kaisari wa Kirumi, Kaisari Augusto, anasemekana kuwa alimweleza Herode kama ifuatavyo. Alisema, kwa jinsi ninavyomfahamu Herode, ningetamani kuwa kanguruwe kake kuliko kuwa mtoto wake. Hilo linawaambia nini? Kwamba mtu atamani kuwa sio mtoto wa Herode bali kanguruwe ka Herode. Kanguruwe kanafanywa nini? Kanguruwe kanafanywa nini? Kanachinjwa, eh? Alafu kanafanywa nini kakishachinjwa? Kanaliwa. Sasa kwa kweli mtoto ni wa kuchinjwa? Mtoto ni wa kuliwa? Hapana. Mtoto ana heshima yake, mtoto ana hadhi yake. Lakini basi Herode alivyokuwa jahili, hakuwa na heshima kwa mtu yeyote, hata kwa mtoto wake. Sasa wanangu wapendwa, tunapomtazama Herode wa namna hiyo, tukumbuke kwamba hata zama zetu wako akina Herode, wako watu ambao hawathamini, hawapiganii, hawapalilii heshima, utu na usitawi wa watoto. Naomba kila mtoto aseme, mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi nina hadhi yangu. Mimi namwabudu na kumheshimu Mungu. Na zaidi ya hayo, naona fahari kuwa Mkristo. Ila kwa wingi wenu mnajibu kwa uchache. Naona fahari kuwa Mkristo. Pameanza kufanania. Naona fahari kuwa Mkristo. Napenda kudumu kuwa Mkristo. Lakini sio Mkristo haidhuru. Lakini sio Mkristo, sio Mkristo haidhuru, sio Mkristo holela. Kuwa Mkristo bora. Kuwa Mkristo bora. Sasa ndugu zangu, nimesema hata katika zama zetu akina Herode wapo. Wako wanaowanyanyasa watoto, wako wanaowadhalilisha watoto, wako wanaoshughulikia hata vifo vya watoto. Na nalisema hilo nikijua kuwa kuna watoto wengi wa zama hizi ambao hawapati fursa ya kuzaliwa, hawapati fursa ya kuona mwanga wa jua. Naomba watoto mseme, Mungu nakushukuru kwa kuzaliwa kwangu. Mungu nakushukuru kwa uwepo wangu. Fursa ya kuzaliwa. Hawa wasiopewa ruhusa ya kuzaliwa ni kama wale ambao Herode aliwaua, na aliwaua kwa sababu ya mahangaiko yake, uchu wake wa madaraka na mambo kama hayo. Na wale ambao wanawaua watoto wasiozaliwa leo, wanawaua kwa sababu za ubinafsi wao. Wanataka kuendelea kubaki visura, wanataka kuendelea Kuvinjari maisha, hawataki kuwajibika, wanataka wafurahie maisha bila kukabili matokeo ya kufurahia maisha. Watoto wapendwa, leo nawaalika pia tuwaombee watoto wote wanaojikuta katika mazingira magumu. Wengine wanajikuta mazingira magumu ya familia, familia maskini, familia zilizovunjika, familia zisizo na uelewano, familia zisizo na amani na upendo. Kila mtoto anahitaji na anastahili kulelewa katika familia tulivu, familia yenye amani, familia yenye upendo, familia inayolea imani na familia inayorithisha maadili bora. Napenda niwaalikeni watoto, mthamini imani yenu, mpalilie maadili yenu, mfurahi kumtumikia na kumtukuza Mungu. Tunawaombea ili kila mmoja wenu akuwe na asitawi katika utu uliotukuka, kusudi Mungu atukuzwe ndani yenu. Katika somo la kwanza, Yohane ametuambia kuwa Mungu ni nuru na kwamba ndani yake Mungu hamna giza lolote. Sisi ndugu zangu ni watoto wa Mungu ambaye ni nuru. Kwa hiyo pia kama Mungu asivyokuwa na giza ndani yake, nasi watoto wa Mungu hatupaswi kugubikwa na giza ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, ndani ya maisha na mwenendo wetu. Tunatakiwa kusimama kidete kumtumikia na kumtukuza Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye ni mwema, ambaye ni mwingi wa huruma, ambaye ni mwadilifu. Wanangu wapendwa, nirudie tena kuwapongeza kwa jubilei ya miaka 25. Leo tunaanza safari nyingine ya miaka mingine 25. Ninyi mlioko hapa leo, mtakapokuwa mnaadhimisha miaka 25 ijayo, naomba Mungu muendelee kuwa hai na waadilifu katika imani. Muendelee kusitawi na kuihubiri Injili. Muendelee kumtukuza na kuushuhudia wema na ukuu wa Mungu. Muwarithishe wadogo zenu, marafiki zenu, jamaa zenu tunu zilizo bora. Enyi watoto wapendwa, mnastahili malezi bora kutoka kwa wazazi wenu. Sambamba na malezi bora, mnastahili kufundishwa sala, mnastahili kufundishwa fadhila, mnastahili kufundishwa uchaji wa Mungu, mnastahili kufundishwa uadilifu na utu wema. Niombe watoto mthubutu kuwadai wazazi wenu wawafundishe sala. Najua kwamba siku hizi kuna wazazi wengi ambao hawajui kusali na watoto wao. Kuna wazazi wengi ambao hawana muda na watoto wao. Kuna wazazi wengi ambao hawawajibiki. Sasa ninyi watoto mwende muambie wazazi kwamba askofu ametuambia tuwadai muwajibike, mtulee, Mtupende, mtusaidie tukue kama atakavyo Mungu. Napenda niwashukuru mapadri waliofika pamoja na watoto wa parokia zao. Asanteni kwa uwajibikaji wenu mapadre. Kwa hiyo watoto, waombeeni mapadri wenu kusudi nao wawahudumie, wawalee, wawaongoze na kuwatakatifuza kama atakavyo Mungu. Mtuombee na sisi maaskofu wenu kusudi tutimize wajibu wetu kama atakavyo Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.